Samiri, we ni mbwa, mbwa tu, utabaki kuwa mwanaume suruali, mwanaume ambaye huna akili.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
We usinipeleke huko. Kila mtu apambane na hali yake. Kuna muda wa urafiki, lakini kuna muda mtu unajua ni kitu gani unakunywa. Kama ameanza kunywa tangu asubuhi, ako live, mimi nahusika vipi kwenda kumbembeleza? Nahusika na nini hapo? Kwanza ulikuwepo alipopata hayo matatizo hayo, hati yako kwa noma. Tafuta namba umpigie, umtoe kwenye noma hiyo. Guys, Tapuru, unaona unavyonitoa kwenye mudi wewe? Nikikublock eti nimekuonea. Yaani ndio kwanza nimeingia tu hapa ghafla. Sijatuliza hata makende chini ya kaya atulie. Nimesahau kuweka AI. Unaniongelesha mpaka nimesahau kuweka AI kumani na wewe. Eti yako kwa noma, noma where? Which noma internet? Mtu akiwa kwa noma atakiwa awe polisi, awe kotini na awe hospitali. Which noma? Eh? Which noma did you talking about? Hicho ni kizungu from Dubai. Ukiwa kwenye noma, tukusikia uko polisi, uko hospitali au uko Taki unafanyiwa surgery ya hiyo. Watu, thank you so much, appreciate you. Mimi ndio kipenzi cha so niko na warembo, mna nani, mna mambo yenu. So lazima ni wasupport. Unaona? Sasa siwezi kuwa Rochi ni mtu wangu, wewe pia ni mtu wangu na mimi ndo mtu wenu. Sasa nitafanyaje yani? Asante sana, Mungu akubariki. Wow. Asante. Nianze, mbona hamtaptap? Mnanichelewesha, mimi nawashwa. Mnanitia hasira. Tapuru guys, tap tap the screen. Au mimi ndo sioni. Na hizi shares ziende. Nahitaji 200 shares. Yaani naleta content na bado mna nani? Tapuru and share the live. Wako 43. Nahitaji 200 people guys. Katika watu 1000 mmefika hapa. Before nianze haraka haraka. Si nikapiga mtoto wa mtu hapa kichwa. Share live. Kwa ndugu, jamaa, adui yako, shetani, adui kaburini, share kwa kila mtu. Share live, unaona 45. Phoebe ndo ameshare. Share live. Twende nalo. The way unavyotap tap the screen ndivyo unavyotakiwa kushare. Juzi nimeleta huyu mwanamke hapa, ndio sipendi kupandisha watu napata matatizo. Akaunti yangu ilikuwa ifunguliwe jana. Tarehe 27 ilikuwa ni jana. Yule mwanamke aliyekuja juzi hapa na kuleta maneno ya watoto wake. Si mnamkumbuka? Ya namna watoto wake si wanakufa, anazaa watoto wakifa. Akaongea vitu vya ajabu, nikapigwa bani ya kufa mtu. Akaunti yangu ikafungwa tena. Yani itabidi nichoke kidogo, niache kujifanya Baba Teresa hapa. Mambo ya kujifanya Baba Teresa nitachoka. Platform ya TikTok ni kubwa. Unafanya kitu kwa ajili ya Mungu, but mwisho wa siku sasa unapata mitihani humo ndani kwa ndani. Najua mitihani anapanga Mungu, but si mlikuwepo juzi tukapigwa restriction ya kwanza, ya pili, na hiyo gift si ikatolewa, kila kitu, account ikaanguka wa. Na mtu akiwaambia kama una habari yako unataka kuzungumza, tumia Kiswahili. Unajifanya unajua Kizungu zaidi. Ungekuwa unajua Kizungu ungekuwa Ulaya saizi. Unajifanya mzungu by force. Wewe umezaliwa Ulaya wewe. Ukija hapa tumia lugha ya kwenu. Wewe ni Mswahili. Ikishindikana tumia Idina de Maber, Kijaluo. Unaenda kwetu dhau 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 hiyo Murima. Ikishindikana unaongea hata Kihindi. So unakuja unajiongelesha English ambayo haipo. Unaongea English ambayo haina vitamini. English achia wazungu. Wewe unafikiri niko hapa kizungu sijui? Unafikiri sijui?
Nikija na kuakitia hapa like the unavyotaka wewe, unafikiri kizungu sijui? Najua sana sana, nipo uzunguni miaka mingi sana, tunaelewana? But English nyingine ni ya content. So usijipandishe hapa ukajifanya Maria Teresa, unaongea English ya Madalina, yani umejifanya Magda by force. Acha hizo mambo, tuna riski akaunti zetu. Na wale watu mnapandaga hapa kuomba, sio vibaya kuomba, lakini kuna muda wa kutuma request na kuanza kuniomba. Sipendi kuombwa, hiyo pia ieleweke. Mwache kujifanya Malkia Elizabeth hapa. Mwitie alikutusi, ulikuwepo? Alinitusi asinitusi, kinachokuhusu kitu gani? Fardosa Wahed, wewe ni pikipiki posta eh? Unashindwa kufuata ya kwako nyumbani kwako, umelala njaa, umeshinda njaa, unafuatilia mambo ya watu. Mwitie akinitusi wewe inakuhusu kitu gani? Ulikuwepo? Mind your business. Sijakutuma uniletee taarifa, kwani siko kwa internet? Ukiona nimebeba kitabu namna hii hapa, unafikiria kitu gani? Na maana sijui kinachoendelea hapa. Mambo ya kujifanya pikipiki posta tuktuk mutaacha. Na ukuta uko hapo hujanywa mavuzi, lakini unajua Mwitie amemtusi Bosskhan. Huko hapo hata jasho la kwapa unanuka, lakini Bosskhan ametusiwa na Mwitie. Jisafishe kwanza, safisha nyota shangazi, piga mswaki, uache kunuka ugoro. Fardosa mkosa nyota wewe. Ala. Msijifanye online parent, online teacher, kila kitu wakijua wewe yani. Kwani tulikuwa wapi? Unajua mpaka nimesahau. Tulikuwa wapi? Yo. Haki internet na maneno hii. Mungu mimi sihusiki. Ni hao wananipanisha mashetani. Tunaka ngoja tu tuanze. Bwana mlokaribia ndani ya studio, ndani kwa majirani. Kwa jina, kama we ni mgeni, make sure umenifollow, umefollow pia na akaunti zangu zilizopo hapo juu. Make sure una tap tap the screen and share the live before tukiendelea. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. First of all, tuseme asante kwa Mungu kwa sababu ndiye alituwezesha kufika hapa. Kuna wengi ambao walitamani kuwepo hapa lakini muda wao hautoshi. Wengine wako mahospitalini, wengine wamevunjika meno, wengine wamekufa jana. Kuwepo wetu wa leo kuwepo hapa ni upendo wa Mungu siku zote. Tumwambie Mungu asante, mpigie makofi. Yeah, siku zote tusijisahau wapi tulipotoka yani. Usimdharau usiyemjua siku zote kwa sababu hujui utakutana naye wapi. Hakikisha unamshukuru Mungu kwa sababu ndo ametuumba na anatujalia riziki ya halali. Sasa basi, hatuna cha kumlipa Mungu zaidi ya kumwambia asante. Mungu ambaye ametulea, Mungu ambaye ametuumba, Mungu ametupa kila hali na mali. Majirani, habari yako? Niko ndani kwa ndani kabisa. Makofi, makofi kwake Mungu. Kwa majina naitwa Bosskhan General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, sukari ya warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Wafula, Mr. Mahiare au jamaa, yote ni majina yangu, aka Onsare. Makofi kwangu tafadhali. Kama we ni mgeni umefika sasa hivi, hayo ndo majina yangu, na ukiongeza zaidi nipe ambayo utakaje. Kuna jina nimeitwa hapa. Unaniita mimi mboro ya wajane? Yaani Obidan ndo mboro ya wajane, unanifanya mimi ndo mboro ya wajane kweli? Umenitukana sana. Hapo napo umezidisha. Mungu msame. Msame. Hao ni ulitaka kuandika mboro ya warembo, unaandika mboro ya wajane tena, astaghfirullah alazim.
Ombea reply. Ombea reply wewe, usinirekodi wewe. Huyo ameniweza. Huyo kweli ameniweza. Ooh, thank you Karina, thank you so much. Appreciate you my darling. Asante, asante, asante tana. Asante, asante sana. Okay. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Karibuni sana ndani ya studio. Woto woto, habari yako? Hopefully uko sawa sana. Naomba twende na kile ambacho kimetuleta. Filimbi mara tatu kama kawaida, tukisonga mbele. Ukisikia la mgambo, la mgambo, ujue kuna jambo. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Yasemekana kwamba mwanaume mmoja mwenye kichwa cha watermelon, ukipenda mwite mapaja makubwa aka Collins, yasemekana kwamba habari za uhakika kwamba Collins ameamua kujipatia mwanamke. Mwanamke huyo aitwaye The Best TV, mwanamke mwenye age ya miaka 78 kutoka Australia, aamua kuchukua kibenteni na kukieka ndani. Majirani, inasemekana kwamba Collins amekuwa na Sugar Mami au The Gifters au pende kumwita The Best TV kwa muda wa wiki moja, huku usiku Collins akiwa nyumbani kwake amejifungia, jioni au mchana akiwa na Best TV wakipeana mautamu mautamu. Na taarifa za ndani zinasema kwamba anytime soon Collins anapelekwa Australia. Maana yake hapo inamaanisha kwamba Lizi wa Collins, popote ulipo, hakikisha unajua kwamba unatambua kwamba umeibiwa nyege paruanja, nyege jua linawaka. Mwanamke mwenzako aitwaye The Best TV ndiye aliyekuibia nyege. Pole sana kwa waliokukuta. Huku tukiendelea, Geoffrey aamua kuvurutana au kupigana vita. Geoffrey ambaye aitwaye Madam Emeka au Madam Ishbin Mula kutoka Germany aamua kuvurutana na wanawake wa majuu, huku na zake akapela akiwa ndani, wakiambizana kwamba Geoffrey yeye hajazeeka, age yake bado ni ya mtoto, mtoto wa 2000, hawezi kuongea na wanawake ambao wana miaka zaidi ya 50, ambapo sura zao zina herufi Z huku zimeporomoka kama mashavu ya Sonkei America. Chukua mic uweze kutueleza Geoffrey.
Wakijua wewe ni sola wawezi kukupigia juu na madharau wale watu.
Hizo miaka zote umemaliza centuries Germany na ndio bado unaomba pesa ya mjengo.
Nani? Nani amekaa jamani? Mimi si nimekuja juzi ama? Mimi umeenda huko na mmezeekea huko, mmebaki kufungua matakataka Kenya. Si mkwe na maquivers kama mli make it.
Wewe uko na nini?
Sasa unaongea na Zack.
Wewe uko na hata kibanda ya ng'ombe.
Sina kibanda. Sina kibanda. Unasema nikuonyeshe nijifanye mjinga nisikuje kuzeeka nitume guest kwa TikTok.
Unaharibu jina ya Germany. Wewe ndo peke yake Mkenya mwenye
Mashavu 10 aka bwana ya Nyarkwajaneko anaambiwa na Madam Kadama kutoka huko Germany kwamba ni bora nisije nikazeeka nikiendelea kutuma request kwa guest za wenyewe. Hapo hapo Mashavu kilo 10 naye aka Zack Akapela akamjibu maneno yafuatayo. Chukueni mic.
Go under 20s 30s baby.
Wafanye nini?
Unakuja kutafuta wamama wamejiburiji usiku na mchana, usiku na mchana mpaka wako karibu kuiva kama maandizi.
We.
Good.
Mali safi.
Geoffrey yawa, samea Geoffrey.
Hata nikutukana na mtu hapa, imagine sionangi kama nimetukanwa juu nimetukanwa kwa mtoto yangu mpaka.
Kadama, peleka polepole.
Mali safi.
Kadama,
Tusi pole pole, tusi pole pole.
Sema Fatuma.
Aki unaniangusha na hata uniambii unaniangusha.
Hapo hapo Kadama kutoka Germany ndipo alipoburuza watu na kuambia kwamba watu wakifika age ya miaka 50 hauruhusiwi kupanda kwa guest, unatakiwa ubake chini kama theology ya mwizi. Thank you my darling Abujubuju, thank you for the gift. Geoffrey akiendeleza kuambia kwamba waliozeeka wote, thank you so much, waliozeeka wanatakiwa kubaki chini ya maji huku kwa sababu sura zao na vidole vyao vimezeeka. Aidha, ni mwanaume huyo ambaye aitwaye Ishbin Mula, ukipenda mwite Madam Emeka, amedai kwamba mapenzi yake na Sandra yametoka mbali sana na Mungu aweze kuwaonekania, lakini tatizo moja ambalo alokuwa nalo, yeye anamjali sana Sandra kuliko anavyojijali. Mwisho wa siku anaamua kuingia kwenye vita na kuharibiana maisha na watu wengine kwa sababu ya Sandra. Hayo siyo maneno yangu, ni maneno ya Geoffrey aka Ishbin Mula Fyetu kutoka Germany, au mwite Madam Emeka kutoka Germany Mogaka, akitueleza historia yake ya mapenzi na Madam mwanamke bomba Sandra Ishbin Sandra huko Germany.
Sandra mpaka ameniletea mzungu ananiambia stop my wife. Sasa utafika wapi? Si kitakuja.
Lakini Geoffrey huwa ananipenda, nataka mimi niko bibi yake, lakini hajui kunihandle. Ananitusi. Nafikiri ukinitusi nitakupenda.
Hiyo ndio mapenzi ya Wakisii.
Hapana, never.
Wakisii tena.
Ukiendelea hivyo utakuwa unaambiwa kila siku stop my wife, stop my wife.
Lazima upambane. Lazima upambane na maisha ya Wakisii.
Lakini ni ukweli. Kuki ni ukweli.
Nilipigwa but wacha niwaambie,
Geoffrey anipendi.
Ako obsessed.
simpendi bati.
Geoffrey anipendi Geoffrey
Huyu Geoffrey ako obsessed na Sandra.
Ile siku nikipigwa, nani alichukua vibeti?
anipendi kwa marafiki.
Si ni bibi?
Si mimi. Bibi tena.
Yaani bibi. So anafaa kujiita bibi kwa hiyo bomba.
Wacha nikwambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie. Huyu Geoffrey.
Kwani napigananga juu ya yeye? Jiulize, hata kama liwe liwalo.
Kama unampenda basi umwambie unampenda, muoane,
Juu wewe Geoffrey, ngoja Kuki, Kuki
Siwezi
hizi stress
ngoja.
mwambia kwa live watu
ziishe.
Nyamaza.
Nilimwambia mpaka Sandra simuoane na Geoffrey, mwache hizi stress.
Kidogo Kuki, niongee na Geoffrey. Ngoja.
Sandra, si nilikwambia?
Ngoja tuko Hebu Kuki ngoja, nataka kuwa na conversation na Geoffrey.
Alafu akikuja hospitali alikuja analia.
I want to have a conversation. Wewe Geoffrey sikiza, nataka kuongea na wewe hapa hapa kwa live, si kwa WhatsApp, hapa kwa live.
Aha.
Guys, kama kuna Wakisii kwa hii live, wanaume, naomba muongee na Geoffrey. Hivi si venye unaweza kutongoza msichana. Geoffrey anipendi kirafiki, Geoffrey ananipenda kimapenzi. Lakini na
Hey, haleluya. Hapo hapo madam kutoka huko Germany, ukipenda mwite mwanamke bomba, afunguka na kudai kwamba mapenzi yake na Geoffrey si mapenzi ya kawaida. Sandra anatueleza kwamba Geoffrey anampenda mapenzi ya chupi na kipochi manyoya, huku tarimbo Shabani likipigwa mayowe, manake utamu by utamu. Huku tukijiuliza urafiki gani wa kuambatana, urafiki gani wa namna hii, ni kitu gani ambacho hakieleweki? Leo Sandra aamua kusema kwamba chupi inabana kwa upande wa Geoffrey na upande wake sidiria inapiga mayowe, manake wanapendana kimapenzi.
yeye wivu zake ni za mangumi, matusi, mablo. Mapenzi witch. Nikasema huyu atakuja kuninyonga. Aliambia hao wanaume, ngoja nikwambie Mwa Heaven, ngoja nikwambie.
Alafu Sandra, mimi chali yangu wa kwanza alikuwa Mkisii.
Huyu ndio pia yule mwanaume iberini.
Tapuru guys, tap tap the screen and share the live.
Hakuna mtu anaweza kuwa na Sandra kama sio mimi. Na kijana mwenyewe Geoffrey tulikuwa tujaongea one month. Geoffrey si obsession, sijui nilimpa nini, I don't know. But Geoffrey, ukitaka mimi nikupende hata kimapenzi, usinifoke foke, pole pole, nipeleke pole pole. Wewe ni matusi asubuhi mpaka jioni.
Sandra, wacha nikuulize.
Na ngumi za mgongo.
Ukienda Kenya na kujaligi, ukiwa chama na kujali, mi nakujali everywhere.
Mimi najua unanijali Geoffrey, najua unanijali hata nikiwa Kenya unanipigia, unaniambia kuna shida gani, hata ya pesa unaniambia kama una shida niambie, najua. Lakini yako ya kunitukana sipendi mapenzi yako kunitukana. Usinitusi, ukitaka nikupende. Mimi najua unanipenda, unataka kunioa wewe, unataka kunioa najua. Lakini unataka nini?
Angalia amecheka, angalia venye anacheka.
Uoe tena.
Niwaambie guys, wacha niwaambie ukweli leo. Wacha niwaambie ukweli, wacha niwaambie ukweli. Kuki Evans.
Thank you my darling, thank you.
Naomba niongee ukweli. Ngoja Kuki, naomba niongee ukweli. Huyu Geoffrey huwa anampenda ile kutoka kwa roho yangu. Ndio maana mwanake anacheka.
Thank you so much.
Nilikuwa nimekasirika lakini sasa kunitamba vipi? Ni leo nimesema na maybe I think akili yake imerudi.
Mungu akubariki na kuzidishie.
Nilimwambia Geoffrey, najua unanipenda kimapenzi.
Mapenzi sio hivi.
Thank you, my carpet.
Mimi nikitaka mtu nitukane tukane, mimi napenda kubembelezwa.
Darling.
Mimi ni baby girl.
Wow, thank you.
Ukinitusi, ukinipiga ngumi, ukinivuta mawigi, hii ni mapenzi gani?
Appreciate you.
Jamani, Geoffrey amesikia raha Sandra.
Asante sana, Mungu akubariki na kuzidishie hapo ulipotoa, uzidi kufanikiwa mpaka ushangae. Thank you so much. Nirudishe nyuma kidogo.
Hata kinichamba vipi, ni leo
Nimerudisha nyuma, nimerudisha nyuma.
nimesema na maybe nikimchamba atarudi chini. I think akili yake imerudi. Nilimwambia Geoffrey, najua unanipenda kimapenzi, but usinitukane, mapenzi sio hivi.
Ah,
Mimi nikitaka mtu sitaki mtu anitukane tukane, mimi napenda kubembelezwa. Mimi ni baby girl.
ah.
So ukinitusi, ukinipiga ngumi, ukinivuta mawigi, hii ni mapenzi gani? Ulinivuta wigi juzi, ananitupa.
Jamani, Geoffrey amesikia raha Sandra yaongea.
Mambo ni mengi, masaa ni machache nchini Germany kama ulivyosikia. Mapenzi ya Sandra ukipenda mwite mwanamke bomba na mwenzake aitwaye Geoffrey aka Ishbin Mula. Mapenzi yao si ya kawaida, ni mapenzi ya asali na nyuki. Aidha, majirani, kuna kuendelea. Taarifa kubwa ambayo imenifikia, taarifa ya kusikitisha. Mnazime machozi kidogo tuweze kulia kwa pamoja. I don't know what's gonna happen. This is so sad, guys. Munazime machozi ni kubaya. Mwanaume mmoja aitwaye Dada Samira, ukipenda mwite Mboro ya mtoto aka pua yake ya kuangalia makaburini, aamua kufunguka na kudai kwamba muda wowote, saa yoyote, akisikia Hannah Benta amekufa ataweka sherehe. Mwanaume huyo alimbebesha mimba Hannah Benta anaamua kufunguka zaidi na kusema kwamba anachotaka ni mtoto wake awe mzima, ila anahitaji kumwona Hannah Benta akiwa kaburini, msalaba ukiwa juu yake. Siyo maneno yangu, ni maneno ya huyu baba mtoto akizungumza mbele ya umati. Hakika inasikitisha, hakika inaumiza, hakika hakika hakika. Sina muda wa kupoteza. Woto woto, mkaribishe mwanaume yoyote ambaye wa namna hii ambaye hana akili. Mungu amekulani zaidi na zaidi na zaidi.
I will say it again. Nisikie hii sahii nipigiwe simu niambiwe, oh, Mbilikimo alikuwa anapata mtoto wako akakufa, mtoto ako sawa. I will say amen. Thank God my baby is okay. And I don't wish her any good. In fact, I still have not changed my mind. It's just I'm like, you know what? It's okay. Whatever God decides, I'm no God. But maybe I don't wish her any good. I don't wish her any luck in giving birth or anything, or I'm not happy for her, or I'm anything like that. No, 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 no. She went dirty on me, and all I can wish her is pain and sorrow, and I wish her the worst of the worst. I don't wish her anything good. Why would I wish her everything good? She's my biggest enemy. Sahi hata hivi, I swear to God, hata nisikie sahi nisikie, oh, amekufa. Mimi the only thing I will ask you for, hey, is my baby okay? Is my baby, nikisikia baby wangu ako sawa? I'm like, oh, okay. Mlaze roho yake pema peponi. I will care less. I will care less. And in fact, I don't wish her the best. In fact, if she dies, that will be my me and my brother, me and his brother, we are very good friends.
Thank you, my darling.
But that does not stop me from wishing him the worst. I don't wish him all the best. No, I will lie. Mimi sipendangi kuwa mwongo. Yeah, I wish her the worst of the worst.
Really?
I wish even if tomorrow she would wake up with high blood pressure and then she gives birth to my baby and dies, that will be the best day of my life. That's how bad it is. I don't like her and I will never wish her the best. So if you are here waiting for me to wish her the best, I will never do that. She's worse. She did me worse.
Majirani, majirani popote mlipo, kama wewe ni mama uliwahi kwenda leba na ukapata watoto kwa njia ya maumivu, popote utakapompata huyo jamaa, mumpige mawe, lani shaitani, lani ibilisi. Na taarifa za zaidi ambazo zimenifikia, mwanaume ukiachwa achika. Kama ulivyosikia katika hii recording, akidai kwamba anahitaji kumwona Hannah Benta akiwa kaburini kwenye futi 6. Na reason yake kubwa anadai kwamba Hannah Benta eti aliwahi kumfanyia ubaya sana. Majirani, kufuatilia kwa kina hii chai, nimepata evidence ya kwamba Hannah Benta alimwacha huyu mwanaume pasipotarajiwa. Nafikiri labda ni madawa au ni vitu, ni uchawi ambao alikuwa ameingizwa huyu dem ambaye ni Hannah Benta mpaka akawa anapigana vita na wanawake wenzake because of Samir. Mwisho wa siku madawa yana mwisho. Mungu alipomzindua ndipo Samiri aliachwa kwenye mataa. Akili ya Samiri inaonekana kwamba ilijua anytime soon Hannah Benta ataendelea kumsumbua na kuhitaji msaada wa mtoto, lakini haikuwa hivyo. So baada ya hapo ukiangalia ni nani alitutangazia mambo ya mimba? Si Hannah Benta alitutangazia mambo ya mimba for the first time, alikuwa ni Samir. Hannah Benta ameingia kwenye kitabu changu cha Taurati, kitabu cha kumbukumbu, ni mwanamke wa kwanza kuruka mimba. Hicho kitendo kimeendelea kumuumiza sana Samiri mpaka haamini anachokiona. Baraka tele ambazo tunaweka kwa Hannah Benta kumfurahisha, tuna enjoy wote kwa pamoja, haamini anachokiona. Ndipo anapoongea kwa uchungu zaidi kwamba anatamani kumwona Hannah Benta akiwa amekufa. Samiri, popote ulipo, una uwezo wa kuwa unamtakia huyo demu kufa akatangulia mama yako, kwa sababu hata Ana ni mama ya mtu. Hata Ana ana kiumbe ndani ya tumbo lake. Siku zote mambo mabaya mnaombea watu huwa yanaanza kwenye familia zenu. Ndi yale yale nilikuja kuambia kwamba baba yako mkubwa amefariki, mzee Osoro, ukaja kubishana mimi. Baada ya kusema kwamba unatamani anakufa, kaka yake baba yako, kwa Kiswahili tunamwita ni baba yako tu, alifariki, mzee Osoro. Mimi niliongea na mama yako mzazi. Ni vile siwezi kuleta vitu kwa internet hapa, but nina recording nikizungumza naye. Nilimpa sukari, nikampa pampers. So wacha ujinga unaofanya kwa wanawake yani. Haiwezekani ukawa unampenda mtoto wako ambaye yuko kwenye tumbo la Hannah Benta na bado unahitaji mama afe. Yaani mama afe mtoto aokoke. Wewe ulisikia wapi? Au jamani bipolar? Na wanawake bado ambao mnakujazana pale, mnashindwa kuwaelewa. Samiri aka Dada Samira shangazi mwenye ana pua ndefu, pua imemchongoko utafikiri ni tarimbo ya mali safi. Yuko hapo anazungumza ushenzi, na we mwanamke ambaye una watoto labda unatarajia kupata watoto baadaye, umekaa umetulia unacheka. Mnapata wapi hizo nguvu? Nauliza tu, hiyo nguvu Samiri unapata wapi? Nikwambie tu ukweli, Gift bado huyo Hannah Benta, huyo mtoto atalelewa vizuri sana. Tutarusha kurusha. Tutarusha kurusha. Tena hivi ndio unanitia hasira sasa. Ama kweli ex ni umbwa siku zote. Ex we ni umbwa siku zote. Watu mkiachwa muachike, muachane na huyo mdemu afanye mambo yake bwana. Ex we ni umbwa. Wote wote, hebu nitafutie hiyo nyimbo. Ex umbwa. Kwa Samiri we ni umbwa, umbwa tu, utabaki kuwa mwanaume suruali, mwanaume ambaye huna akili.
Aidha, majirani, mambo yanazidi kuwa mazito, kunazidi kuchangamka pale ambapo Geoffrey aingilia kati na kudai kwamba pia anadai kwamba amezeeka, anatamani kujioa kama Emashiri. Naomba kwanza kabla kumleta Geoffrey niwaeleze ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale kwa Emashiri. Geoffrey tuli. Guys, tupunguze sauti kidogo. Emashiri alipendeza, si ndio? Alikuwa alipendeza. Lakini sasa hawa walioenda kwa hiyo event, uliona walikuwa wamevaa shepu ya mgongo. Nyakwar Janeko ulivaa vipi hapo? Matako yameingia kwa mgongo, nilistuka. King Master sasa. King Master na miguu yake ya namna hii hapa. Anatembea ni utafikiri ni Kasongo mwana yeye. Anajuza King Master we nawe. Sungeenda tutaki wakakutengeneza hiyo miguu. Saa zingine mnatutia zambi bure. Zambi zingine mtuache. Hey, Mungu wangu, angalia sasa client wangu Cindy. Cindy alipigania chakula mpaka supu ikamwagikia. Mliona? Supu ikamwagika, akapiga mayowe, akasema hataki kula tena. Anakimbilia Nairobi kujipikia chakula peke yake. Kichako. Akatukana mpaka Wakamba Cindy huyo. Na kwenye eventi zenu mbalimbali mkitaka. Eti matumbo mmekea matumbo matatu. Supu imejaa matumbo matatu hau nao. Kama mnavyojua, client wangu always lazima ataleta chai. Sasa mnapomwalika kwenye hizi event zenu, lazima atawatoa kwa kasoro. Mtajifunza safari hii hapa. MC Chris. Na we MC Chris, ulikuwa huna nguo nyingine ya kuvaa. Hiyo nguo umeshavaa kwenye event ngapi? We ni MC of the year au umejisahau? Mbona unavaa nguo mara 7 kwenye event tofauti tofauti za ma TikTokers? MC of the year. Unatakiwa uonyeshe utofauti. Ona alivyopiga msamba wa ikachanika katikati, makende nje nje. Sijui mliona? Hiyo suruali ilikuwa imekubana. I'm so sorry kukwambia. Suruali ilikuwa imekubana, sijui kwa Kiswahili ni suruali hiyo. Ilikuwa imekubana kidogo. Sasa hizo nyimbo za Wakamba kuna namna zinachangamsha akili. Lazima urukeruke. Makende icheze. Sasa unaenda kuiga kucheza kama Wakamba. Mwisho wa siku na umevaa nguo ambayo ulivaa kwa event ya Mary Musyoka, umekuja kutuvalia tena kwa event hii hapa. Kidogo kidogo makende nje. Kwa unatupa laana vijana wadogo age coming kama sisi. Why unatupa laana? Why unatupa laana kubwa kubwa MC Chris? Hii ni aibu. Nisingemwambia ukimbilie kwenye gari ya ndugu yetu Cindy pale uweke mambo sawa, ungeaibika. Hai. Na huyu mwingine huyu. Kuna huyu mwingine huyu. Jennifer. Jennifer anarukaruka, anarukaruka mpaka matiti anatoka ndani ya nani ya sidiria wa. Jennifer, we ni kabila gani Jennifer? Why? Unatakiwa ucheze mdogo mdogo. Unajua umevaa nguo ambayo imebana matiti. It's okay. Matiti yalikuwa poa. Umepaka lipstick mpaka huku. Nikana jiuza ni shangazi. Umekuwa kama shangazi Fardosa. Lipstick mpaka huku. Kidogo kidogo unarukaruka kidogo matiti yanatoka ndani ya sidiria. Why now? Mbona mnatufanyia mambo kama hayo? Kwa nini mnatutia laana mchana kweupe? Nilimwona mpaka mama yake Mashiri anamwangalia Jennifer namna hii hapa. Kimoyomoyo anasema hii shetani si imetoka wapi? Mbona inanifanyia? Alikuwa anaangalia hivi, anapandisha, anashusha. Mama yake Mashiri hakupendezwa na kitendo ambacho mlimfanyia pale.
Kuna huyu naye mke wa Peter Kioi. Mumeona kilichotokea? Mama nakufa. Kate Mwende. Amevaa Kate Mwende. Katika hiyo event kulikuwa kuna namna watu wamevaa sare. Wewe unataka kutuvalia white kama malaika mtoa roho. Why tuvalie white? Tulikuambia tuko kwenye kiama, tunakaribia kuingia mbinguni ghafla. Nguo ya white ni siku ya harusi, ni siku ya mazishi. Wewe unatuvalia nguo utafikiri ni Israeli mtoa roho. Matiti namna ulikuwa umependeza, nguo imependeza ni ukweli. Lakini kala ya white sio mahali pake pale. Kolo ukitoa filter ndio unavyokuaga. Mtume Muhammad nime Yo, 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 Mungu, Mungu nisamee, sijapenda. Guys, mlimuona Kolo? Utafikiri ya Ivinza ni yai liliyooza. Mtume Muhammad, astaghfirullah, Mungu tu. Guys, Collins, ule ndio wewe. Ule ndio wewe. Aki Chicha. Chicha ndio umerekodi hiyo kitu. Haukufanya poa. Mbona ukuweka hata filter kidogo mambo yaende? Filter ni muhimu bwana. Umaridadi uficha umasikini. Kolo una sura ya wazee. Kolo una sura ya ejigo. Uko. Kitumbua hakina mchanga. Yo, yo, Mungu wangu. Ni bora ungevaa maski ukajikinga corona. Ni bora ungevaa maski ukajikinga tu corona. Sehemu za watu wengi ukijua una sura mbovu, vaa maski. Jikinge corona jirani, ni kubaya huku nje. Ala. Sasa alichokifanya Kolo anakuja, amevaa naye ana mapaja makubwa, utafikiri anazidia, utafikiri na Peter Kioi kuna namna wanazidiana kutengeneza shape. Sasa nakuja kushangaa, namuona Collins kwanza alivyokuwa ameangalia kule, nikajua labda ni huyu demu anafanya kazi kwa Obina. Ni nani? Kuna huyu demu anafanya kazi kwa Obina. Anaitwa Pamela. Unajua Pamela huwa anapenda kuvaa kiume. I swear to God. Kolo alivyokuwa ameangalia kule mbele, mimi najua ni Pamela kwa sababu shape anayo, hips anayo, kila kitu. Alivyogeuka hivi namuona yuko pamoja na mke wa Peter Kioi ambaye ni huyu Kate Mwende. Peter Kioi na yuko pembeni anawaangalia kama nyama mbovu, kama nyama ambayo imeoza. Anawatazama namna hii hapa. Kate Mwende naye anachukua content. Niliishiwa nguvu, niliishiwa power, nikajiuliza tuko wapi? Katika ile age ya 26, hapana. Kolo ana miaka 42. Kolo ako 42, hayuko 26. Hiyo ndio tuambizane tu ukweli. Upande wa huyu mwanamke mwingine wa nani wa Peter Kioi, huyu Mwende. Mwende najua ulikuwa umeenda biashara. Sio mbaya. Hata kuvaa sidiria kidogo. Matiti yameanguka. Sungevaa tu sidiria ukasidiria tu hayo matiti. Unajua kabisa matiti yanaomba Mungu maji ya kunywa. Na we bado hapo una matiti yako bado hapo hapo unatuvalia hivyo hivyo. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani Mwende? Shida yako ni gani Mwende? Unajua kabisa matiti hapa naomba maji ya kunywa, lakini bado unatuvalia mambo hii. Sijapenda. Sijapenda kabisa. Emashiri ulipendeza. Emashiri ulipendeza. Makofi kwako. Emashiri ulijua kupendeza. Sherehe yako ilikuwa mwa. Abujubuju ulikuwa vizuri sana. Ulikuwa vizuri sana sana sana, ulipendeza sana.
Congratulations. Nguo ya kwanza uliovaa na nguo ya pili ilikuwa mwa. Lakini kitendo cha kukataza watu, ndugu yako, kitu ambacho hatukupenda ni kitendo cha ndugu yako kumkataza Cindy asiingie live. Naomba kuingia kwenye mood, nende na hii story vizuri namna kunavyoenda. Hiyo ilikuwa ni recap kidogo ya maoni yangu kunavyoenda. Hapo mwanaume mmoja aitwaye Kadama au mwite Geoffrey Mwadamu Emeka kutoka Germany alipomwomba Mungu kwamba muda wowote saa yoyote ataenda kujioa kwa sababu eji yake imezidi kuzeeka na hapo hapati mtu wa kumuoa. Katika maisha lazima raha ujipe mwenyewe. Geoffrey pia alikuwa na maoni yake kutokana na jambo lililotokea jana. Geoffrey, chukua mic.
Na mimi labda sijielewi, sometimes nimegeuka, sometimes niko sawa. I think mi ni kama Ema Chichi. Ema nani huyu mwenye alilipa mali jana, na mimi nitaenda kuchilipia mali. Na mimi naenda kuchilipia mali kama Ema. Ema Siri. Tunaenda kuchilipia mali sasa, tumechoka. Kazi nimeona yako na game on date first exactly. Ema Siri. Ema Siri alikuwa amevaa kama mbaba. Haki sisi hii maneno ya LGBT sometimes tuko na kazi ngumu. Sasa hata mzazi anaangalia hivi anashindwa alizaa mbaba. Wewe ambao utakuja kutu hii LGBTQ nayo iko na maneno. Haki ya Mungu nyinyi. Alikuwa na kanyundo hako kakitu kakutembea. Haki nyinyi. Sometimes sasa mi nashindwa. Sasa mi mamangu hawajawahi jionea hizi vitu. Sasa niende sijui niende nimevaa maternity ama na mimi nivae kasi kanini kangu hivi kaviririnda nikienda kulipa mali.
Maternity tena.
Sasa mimi nitavaa nini?
Ala.
Mimi nitavaa nini nikienda huko kulipa na mimi mali? Sasa tutafanya nini? Sikosi nime dera. Mvae madera.
Ndivyo Madam Emeka, ukipenda mwite Geoffrey, alipoamua kuharibu na kudai kwamba akienda nyumbani kwao pia atajioa, lakini hajui atavaa nguo gani. But katika jicho lake la kumanina limeweza kuchagua nguo alovaa Merilinda akaita maternity, huku akizungumza zaidi akitueleza kwamba alivutiwa sana na nyundo ambayo Emachiri alikuwa amebeba. Majirani, haikuwa nyundo, ilikuwa ni fimbo. Huyo ni Madam Kadama aka Fetu kutoka Germany akitueleza. Aidha pia aliongea kuhusu Hanna Benta na ujauzito wake baada ya Hanna Benta kujitokeza na kuanza kutuonyesha tumbo na mstari wa katikati pale, tukimwambia congratulation. Geoffrey pia alikuwa na maneno yake ya kuzungumza. Madam Kadama kutoka Germany, chukua maiki.
Utaambia na congratulations. Si nilimwandikia huko kwake tena niingie kwa live nianze kuambia na congratulations. Kwani anao ndio wa kwanza kuzaa kwa hii TikTok? Ai, mko wajinga aje? Ana ndio wa kwanza kuzaa hii TikTok. Mko wajinga kama wajinga takataka hizi. Ndio maana jana mlikuwa mmejazana huko. Kwani sisi hatutazaa? Ai, watu wamezaa mpaka wengine uzirea wako maternity. Caroline, thank you mama, thank you. Hebu nitumieni gift kwanza hata mimi. Yeye mmemtumia gift. Ai. Mimi hamunitumii gift, ni maneno kuniletea hapa. Kila mtu anitumie gift hapa. Wewe utazalia wapi? Si nitatia mtu mimba. Na mimi nitakuja kutia mtu mimba. Kama hivyo ndio watu wanaenda Kenya wanatiwa mimba, na mimi nitaenda nitombane mtu nikiwa mlevi. But sasa mimi tena ai, anza kunikula kichwa. Hebu nibaki kwa mrengo yangu. Utaambia
Woto woto nipeleke kwenye mudi, mambo ni mengi, masani machache jamani. Asante sana DJ Woto Woto kutukaribisha na kutuingiza kwenye mudi ghafla. Aidha ni majirani, yasemekana kwamba vita ilikuwa ni kubwa zaidi na zaidi na zaidi pale ambapo mwanamke huyo ukipenda mwite malaya wa kizamani, kinyongi wa zamani aka Mama Maharia, Mama Mansion, mlokole wa kisasa, ukipenda mwite Oh God Baby aka Cindy.
Kubwa ilianzia huko kwenye sherehe ya Emachiri. Alitaka kumpiga ngumi ya meno dada yake Emachiri. Ghafla Binvu akajikuta ameingia kwenye gari akiwa na hasira ambazo zimemzidi. Tueleze ni kitu gani kilitokea huko, Madam Haria aka Kinyongi wa zamani. Client, pokea.
Asinilete feelings. Asinilete feelings haki. Hata kama niko kwao. Mi nimekuja hapa juu ya Emma, sio mtu mwingine. Ng'at ma wuok koda to raracha kachieth, chalo ng'er. Ne, mimi nitaenda hata kwetu saa hii.
Hapo ni Kijaluo ndakaraka chambaka nyamiela. Anaambia mwanamke mwenyewe una sura, yani hapo anacharaza nani? Dada yake Mashiri. Hapo katika yani una sura nzito kuliko sura ya mavi ya mwizi. Yani hapo amemkanyaga Kijaluo kwa lugha yetu. Ehe.
Emma. Function ya Emma, ng'ama wuok koda to chalo ng'er marita gi korach ko chalo yuo. An ok onya kelo na kata en kodgi.
Ameua. Ay.
Nyasaye chiele mbele ma Nyasaye. Ako anaweza afford hata hii gari.
Hapo hapo translator ya huku kwetu kwa Wajaluo sisi. Wewe nitakublock. Wewe nani? Nitakumute. Wewe umesahau masharti hapa. Hapa kuna translate yetu wenyewe. Unaelewa? Wewe unanitoa kwenye mood. Hem, comment nikupeleke Shakahola ukapumzike kwanza. Unanitoa kwenye mood bwana. Mpaka nimesahau ameongea Kijaluo gani hapo.
Ma Nyasaye.
Hebu rudia.
Marita gi kor function ya Emma, ng'ama wuok koda to chalo ng'er marita gi korach ko chalo yuo. An ok onya kelo na kata en kodgi. Nyasaye chiele mbele ma Nyasaye. Ako anaweza afford hata hii gari. Huyu sister yake anaweza afford hii gari na mi niko queen na you can't do me nothing. Natembea na DCI. Na tumebeba mpaka
Eh? Umebeba nini?
kwenyu. Mi hakuna kitu naweza niambia. Tumebeba bunduki kwa hii gari.
Bunduki.
Lete ujinga. Kupuliza huko.
Bunduki tena? Ngoja kwanza. Client wangu amepanda bei. Anatembea na DCI. Na kwenye gari kuna sijasikia ipati vizuri. Network yake ni mbovu.
Ama unione watu wanipige.
Anatembea.
Kwanza
Sijasikia.
tumebeba
Hana network. Guys, Cindy, ulikuwa na DCI kwenye gari na unaongea neno ni rafiki yake hapo. Rafiki yake Apuyo. Ndo DCI. Ndo alikuwa na hiyo kitu. Yaani Cindy amepanda bei namna hii. Yaani Cindy, client umepanda kiburi namna hii, unatutishia amani, unataka kutulipua. Huyu DCI ni nani? Si akanishika. Lakini atanishikia wapi? Huyu DCI naye hana haya mambo ni mazito. Mambo akishaingia nani bunduki ni kubaya. I'm very scared. How? I'm very scared. Hebu niingie kwenye mudi kidogo. Aidha, majirani, yasemekana kwamba maneno ya kusikitisha, maneno ya kutia huzuni, pale ambapo Rafumuli baada ya kutoka huko alipokuwa aunganika na mjane aka Auka au mfukuzwaji na kuanza kumwongelea Peter Kioi namna kulivyokuwa kumechamka na namna kilivyomramba Peter Kioi. Taarifa kamili anayo Zidadi aweze kutuelewesha ni kitu gani kilichomkuta Peter Kioi kabla hatujamfikia yeye.
Kwingineko, jamaa mmoja kwa jina ya Peter Kioi sasa alionekana mtandaoni akilia machozi kwikwikwi. Huu ni baada ya Wakenya kukosa kuhudhuria mchuano wake na Mtanzania mmoja huyo. Jamaa huyo alitoka na peni 45,000. Hii ni baada ya TikTok kuwapatia times 3. Ramuli na taarifa hizi.
Aidha, jamaa huyu wa Kimasai na Mwanamkamba alipokuwa amejitosa na kuweza kukumbuka wazi kwamba kwa jina kamili anaitwa Baba Shinduna, jamaa ambaye aliweza kutuletea mtoto mkufi ambaye alikuwa ajui kama amemzalisha ama ameweza kupewa kama zawadi ama pengine wanaitwa miracle babies. Jamaa huyu ambaye ni Peter Kioi alisemekana wazi kwamba taarifa zake haziwezi kuchapika zaidi, lakini kuna wimbo mmoja ambao ungependa kuchezwa zaidi na Kaka Auka ambao unasema ulifanya mbaya sana kumwacha Kate Mwende, ona sasa unateseka Masai ikafanya wewe ni panya macho nini meno 12 koma Auka unanikosanisha na watu.
Hapo ndipo yasemekana kwamba muda wote saa yoyote Peter Kioi aelekea India au nchini Turkey kumtengeneza meno aache kuwa vampire, na hapo Muli anadai kwamba meno hayo hayo ndiyo yalisababisha Kate Mwende anaweza kumwacha. Aidha, imekuwa ni furaha tele kwa mwanadada kutoka Facebook, jina maarufu aitwaye Risper Faith, baada ya kufunga safari na kuelekea Amerika akiwa na watoto wake. Yasemekana kwamba Risper amekuwa akichekwa na wanawake wengi na wakimfanya kwamba yeye ni gatekeeper, maana yake mwanaume amemuoa na huko Amerika kuna mwanamke mwingine ambaye ameolewa na mume wake. Risper alikuwa na maneno mengi ya furaha ya kuambia. Naomba muweze kumpokea, mumsikilize. Risper, chukua maiki.
Sasa nimeenda majuu. Wakenya msishangae. Mnasikia hii sauti live and direct toka wapi? America. United States of what? America. Yani Mungu ametenda. Nakumbuka mlikuwa mnasema oh, huyo ni caretaker wa mansion. Oh, bwana yake ako na mabibi na watoto huko Amerika ndo maana amuitangi. Oh, gulinyimwa visa. Amujui iko vitu yenye imefanyika, lakini niko wapi Amerika? Na sijakuja na visa, nimekuja na nini? Green card. Nilikuwa huko juu kwa hewa. Safari ni mrefu, nikaona mashamba, nikashtuka. Oh, kwani wameturudisha Malava? Hapana. Kidogo kidogo ndio nikashuka. Hewa safi. Ndio yako kuja kuchukua huko ma Washington na bwana. Na kumbe bwana wangu ni mdosi hii town, siku anajua nyi watu. Bwana wangu ni mdosi ya Amerika. Ako na mansion na ako na Range Rover. Ona, Range Rover iko na sunroof. Na mimi nang'ang'ana huko hivyo na Mercedes C200. Alafu ako na mansion. Sasa niko na mansion ngapi? Mbili. Kitisuru na wapi? Amerika. Ni watu. Wamama wa Facebook mtajificha wapi? Tafuteni tishu sababu mnaenda kufa. Tafuteni bando sababu mnaenda kufa. Kwa sababu nini? Dada yenu Risper Nasimiyu Manyonge amefika wapi? Amerika. Nakumbuka Mwalimu Lucas primary class 7 aliniambia nini? Wewe mtoto wa Manyonge hautaenda mbali. Lucas ndugu yangu, sijui kama bado huko ama ulikufa. Niko wapi? Niko Amerika. Wakenya wenye mlikuja Amerika kitambo, kujeni kwa comment section munikaribishe tafadhali, munikaribishe, nishafika. Dada yenu Nasimiyu ashafika. Nakumbuka nikianza kujiita Risper Faith, Risper Faith, kumbe nilikuwa najitayarisha. Sasa siwezi chosha hawa wazungu na jina Risper Nasimiyu Manyonge, watachoka sijui Nasimiyu Manyonge. Ndio maana nilijipea Risper Faith. Karibu sana Risper. Mungu asante, Mungu asante, niko Amerika.
Makofi, makofi kwake Risper. Risper, congratulations, congratulations Risper, Mungu amekubariki. Woto woto niwekee nyimbo ya mahaba kidogo na dekezwa ambayo tunamsindikizisha dada yetu Risper huko alipo, na Mungu amjaze kila la kheri huko alipo na familia yake mpya. Na wamama wa Facebook popote mlipo, mlikuwa mnampigisha vita, amewaambia muandae tishu kwa sababu safari atahakikisha mnalia na kupiga mayowe. Woto woto nyimbo. Kwa nyimbo nzuri ya kumkaribisha Risper na kumwambia all the best kwake. Makofi kwake tafadhali. Siku zote ukiona mtu anaendelea poa, uwe unamjua au humjui, hakikisha unamtakia kila la heri, kwa sababu mema ya mtu huanza na wewe. Yale mema ambayo unamwombea mtu huwa yanakurudia. So all the best Risper.
Aidha, majirani popote mlipo, taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi ni kwamba Sandra ameomba Hannah Benta samahani kama kuna mahali ambapo aliwahi kumkosea aweze kumunblock, na kudai kwamba vita zao zote ambazo Sandra alikuwa akipigana, alikuwa apigani vita na Hannah Benta, alikuwa anapigana vita na mwanaume ambaye ana akili mavi kwa kichwa, ukipenda mwite Samiri. Sandra ameamua kutuma ujumbe wa haraka haraka uweze kuwafikia wafuasi wa Hannah Benta, na Hannah Benta popote ulipo, unblock Sandra kwa uharaka sana. Sandra, chukua mic.
Go to buy all I have there.
Congratulations Hannah Benta.
Go to buy in yeah.
Mimi kama Sandra nitakutumia 5,000 ya Pampers.
Yeah. Go to
Alini block tangu nimtusi ile wakati. Mwenye ana record record me. Hannah Benta, kama huja block hii backup yangu, I will come on your live when you're live streaming. I will send you 5,000 because I want to buy Pampers for the kid. Me, I love babies. I want to give the baby to you and my auntie. Kulikuwa na misunderstanding because of your stupid man Samir.
Yeah, no, it's kind of yeah.
But now you're on your right sense. I will give you Geshenk 5,000 Kenyan money.
Buy and then tell me who you prefer.
I will buy Pampers for your baby because Hannah Benta mimi na hatujaiko sana. Ni ule mwanaume wako mwenye akili zake zilikuja kwenye mkundu. Thank you very much.
Hapo amemalizaje?
Akili zake zilikuja kwenye mkundu. Thank you baby because Hannah Benta mimi na hatujaiko sana. Ni ule mwanaume wako mwenye akili zake zilikuja kwenye mkundu. Thank you very much.
Hapo hapo Sandra, kanyaga, vunja mifupa, bado meno ipo, kanyaga takataka, tukisonga mbele. Aidha, mwanaume mwingine ambaye aitwaye Mpasuka Macho, ukipenda mwite Mwiti aka Meno Kumi, aliamua kuongea maneno yafuatayo kuhusu Emma Shiri. Mwiti Mpasuka Macho, chukua mic utueleze ni kitu gani ambacho unakijua kuhusu sherehe ya Emma Shiri. Mic kwako.
Hey, sasa hiyo bash, hiyo wedding ya Emma Shira. Sasa nani alikuwanga bwana Emma Shira? Alikuwanga bwana harusi. Niko confused. Now who was the groom, who was the bride? Emma Shira amevaa kama groom. Sasa mimi nilikuwa nashangaa, is she the groom? What are they like? Yeah, I was confused.
Jamani, ile haikuwa harusi kwa watu sisi wa Mlima, watu wa Mlima. Ikifika mahali kama alivyojitolea mahali huyu Emma Shiri, ni kwa sababu leo unajua Emma Shiri ana mtoto, sijui kama mnajua, ana mtoto tena wa kike, ila hata kesho na kesho kutwa mtoto wake Mungu akimweka akiwa mkubwa, inshallah, mtoto akiwa mkubwa lazima atatolewa mahari. Hivyo hayo mahari yataenda kwa Emma Shiri moja kwa moja, lakini ingelikuwa Emma Shiri asingejioa, maana yake ina maana huyu mtoto mahari yanaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa mama yake Emma Shiri, kwa sababu mwisho wa siku yeye anakuwa kama bendera fata upepo hapo katikati. Watu wa Mlima ndivyo hufanya. Hiyo haikuwa harusi. Na nimesikia rumors ambazo zinaendelea eti Emma Shiri aligombana mpenzi wake. Mutakoma. Ngoja nifunguke. Emma Shiri, congratulations kwa kitendo ulichokifanya. Wewe ni mwanamke una akili. Nimeona mpaka post nye kanaingia pale katikati, Emma Shiri ameola, ameoa, ameola. Hapana, hiyo ni mienendo ya watu wa Mlima, huwa wanajitolea mahari endapo kiwa wamechelewa au kufata ni mambo ya mila na desturi. Kama haujui mambo unatakiwa utulie. Abujubuju maiwange, my darling. Mungu akubariki na kuzidishie. Shukrani sana. So kwa hiyo alifanya kazi nzuri na Mungu ambariki zaidi yani. Kwa hiyo Emma Shiri mtoto wake hivi leo na kesho akiolewa, mahari ataenda kwa Emma Shiri.
Na hiyo hufungua baraka. Kama ana wadogo zake ambao ni wa kike au wa kiume ambao wanatakiwa kuolewa, ikiwa mkubwa hajatolewa mahari, ina maana nuksi inabaki kwa hawa hapo. So kulikuwa kuna haja kubwa ya Emma Shiri kufanya hivyo. Ndio maana tunasema Wakamba hoye. Mimi kama Mutiso niko hapa ndani ya nyumba nawakilisha na kuwaeleza watu ambao walikuwa hawajui ni kitu gani kinaendelea. Makofi kwetu Wakamba. Mapenzi ya Emma Shiri na mpenzi wake mzungu hawakuachana bado, hawakuachana. Waliamua kutoa mapenzi yao social media. Maana kuna watu walikuwa wamejazana hapa, wana kazi ya kuleta mshene kwa mzungu, mshene kwa Emma Shiri. Wakagombana, vita kubwa zikaanza, vita kubwa zikaanza. Sasa basi wakakubaliana kwamba mapenzi yao ni private, hayahusiani na mambo ya TikTok. Ndio maana siku zote siku hizi hamuoni pamoja, which is walifanya vizuri. Wapo kwa WhatsApp, kila kitu kinaongeleka. Na Emma Shiri anaenda Amerika, kwa taarifa yenu. Yes, Emma Shiri anaenda Amerika every very soon. Mpenzi wake ni ule ule. Emma Shiri sio malaya, hapana. Ni mwanamke ambaye sio penda penda, hapana, anapenda mtu mmoja. Hiyo chai iliponifikia nikasema, majirani huku nje wanajua wameachana, kumbe hawakuachana guys, wako wamekamatana kama matanye, wanapendana kuliko kila kitu. Lakini mapenzi yao waliamua kuyatoa hapa kwenye mitandao kwa sababu watu wanawagombanisha sana sana sana. Kuna watu walitoka hapa wakamfuata mzungu, wakaenda kumsemea Emma Shiri uongo, imagine, eti kwamba anachiti, anatoka na wanaume na wanawake, which is ni uongo, ilikuwa ni kumharibia. Guys, binadamu ni wabaya. Tena walopeleka umbea ni watu wa karibu wa Emma Shiri kumharibia. Watu wa karibu wa Emma Shiri ndo walomzunguka, wakamfuata mzungu, wakamjaza maneno, wakamjaza maneno maneno. Mzungu akakasirika. Emma Shiri akaambia, tulipendana mapenzi yetu bila watu wa TikTok. So from today, from now, mapenzi ni nje ya TikTok. Tukiingia mitandaoni, wacha watu wajue tumeachana mpaka siku tutaoana au tutakutana. Na histori ni kwamba Emma Shiri kutoa hii mahari ametoa mwenyewe ni kwa sababu safari yake ya kwenda majuu imekaribia pia. Ili ikifika kwa hiyo ni rahisi, nyumbani wanakuwa hawamdai kitu. Life is private. Congratulations. Woto woto nipeleke na mtaratara kidogo, mziki kidogo kwa umbali.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.